Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nilizonazo ni kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club wanaendelea kufanya. Yanga tulidhani kwamba wamemaliza moja kwa moja usajili kwa wachezaji wa kimataifa, lakini taarifa nilizonazo kwamba kuelekea katika kilele cha wiki ya Mwananchi itafahamika ni usajili gani wataenda kukamilisha, lakini pia na mambo mengine ambayo yanatarajiwa kufanyika. Unaambia kwamba mchezo wa watani wa jadi tarehe 13 ya mwezi huu, mchezo utakaofanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kabla ya mchezo huo wa ngao ya jamii, Yanga watakuwa wamemtambulisha mchezaji mwingine na huenda mambo mengine yakakamilishwa katika kupitia ule mchezo wa kirafiki katika kilele cha wiki ya Mwananchi, yani tarehe 6 mwezi huu, mchezo ambao utafanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Basi moja kwa moja ni kujuze taarifa kamili na taarifa kiundani zaidi ili uweze kujua yanayoendelea. Taarifa iko kama ifuatavyo. Kuelekea siku ya Wananchi, Yanga kumshusha TZ Manzoki, anaitwa Lobi Manzoki, mpango mzima namna uko namna hii. Klabu ya Yanga inatarajiwa kucheza dhidi ya mabingwa wa ligi ya nchini Uganda, klabu ya Vipers, kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi kinachotarajiwa kuwa Agosti 6, 2022. Akiongea na waandishi wa habari, mjumbe wa kamati ya kuratibu wiki ya Wananchi Taji Liundi amesema pamoja na mchezo huo, lakini pia kutakuwepo na shughuli mbalimbali za ushereheshaji kutoka kwa wasanii mbalimbali wakubwa. Huo mchezo unatarajiwa kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku shauku kubwa ikiwa ni kushuhudiwa kwa mkali wa mabao wa klabu ya Vipers United anayewindwa na wapinzani wao Simba, mshambuliaji Cesar Lobi Manzoki. Aidha, mwenyekiti wa kamati wa kuratibu wiki ya Wananchi Arafat Haji amesema taasisi ya fedha ya CRDB imeingia ubia na klabu hiyo kushirikiana nayo katika kufanikisha utekelezaji na maandalizi ya ufanisi wa wiki ya Mwananchi. Hizo ndo taarifa za haraka ambazo nimezipata, lakini pia tayari taarifa ilikuwa ishatoka kwamba Yanga wameshaanza mazungumzo na mchezaji huyo. Utakuwa unajiuliza, Yanga katika safu ya ushambuliaji mbona kuna wachezaji wengi wanamhitaji wa nini? Lakini huyu ndiye ambaye amekuwa kinara wa ufungaji mabao kwa msimu uliopita, na wengine wanadai kwamba Yanga wanamtafuta Cesar Lobi Manzoki ili kuwakomoa Simba, ambao inadaiwa Simba mwanzoni walienda kukamilisha dili la Cesar Lobi Manzoki, na ikawa kwamba kuna urahisi sana wa mchezaji huyo kumpata kwa sababu mkataba aliobakiza na Vipers United ya Uganda, mkataba wake ulikuwa ni wa miezi miwili na nusu, kwa hiyo pesa zilizohitajika zilikuwa ni ndogo. Lakini baada ya muda timu ya Vipers United wakapandisha dau na kufikia kiwango kisichopungua dola 200,000, ni sana milioni 460 ambazo zilihitajika ili mkataba wa miezi miwili uweze kuvunjika, kitu ambacho upande wa Simba waliona haiwezekani mkataba uwe ni wa miezi miwili na nusu afu mchezaji wamnunue kwa pesa kiwango hicho. Wakaona haiwezekani, wakamshawishi mchezaji aweze kuvunja mkataba na timu hiyo, kitu ambacho kilipelekea hadi kesi hiyo kufikishwa katika shirikisho la soka duniani, yani FIFA. Lakini nadaiwa watu ambao walifanya dau lipande kutoka katika pesa za kiwango cha kawaida katika mkataba huo ni Yanga Sports Club, ambao wao walikuwa na ukaribu zaidi na viongozi wa timu hiyo, na ndio maana hata katika kilele cha wiki ya Mwananchi imekuwa ni rahisi timu hiyo kuikubalia Yanga kuweza kuja kushiriki katika hafla hiyo kisha kucheza mchezo wa kirafiki. So inadaiwa kwamba wakati timu ya Vipers United wakitua Tanzania kwa ajili ya kumalizana na Yanga katika mchezo wao wa kirafiki, basi moja kwa moja zitakuwa zinaendelea taratibu za Yanga Sports Club kumpata mshambuliaji huyo Cesar Lobi Manzoki. Nikukumbushe kwamba idadi ya wachezaji wanaocheza katika ligi inaweza ikawa kubwa, lakini usisahau kuna wachezaji wengine wanaweza wakabadilishiwa wakacheza kimataifa lakini wasicheze katika ligi, lakini wachezaji waliosajiliwa wakawa ni zaidi ya wachezaji 12. Kama tunavyofahamu, imewahi kutokea upande wa Simba kuwa na wachezaji wengi wa kimataifa kuliko idadi inayotakiwa, lakini wengine wakawa hawachezi ligi, wanacheza kimataifa tu. Ni kama kitu ambacho Yanga wanataka kukifanya ili kuweza kuboresha safu yao ya ushambuliaji na safu nyinginezo kuelekea michuano ya kimataifa kwa msimu 2022 2023. Je, Yanga Sports Club kuamua kumsajili mchezaji huyu Lobi Cesar Manzoki, unahisi ni kuikomoa Simba au kweli Lobi Manzoki ndani ya Yanga anahitajika? Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section na tuambie unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi na unafuatilia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi. See you next time. Bye bye.